Nako mkoani Rukwa, walimu katika shule ya msingi maalumu kwa wale wasioona Malangali, manispaa ya Sumbawanga katika mkoa huo, wameiomba serikali kuwaingiza katika bima ya afya wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi na wanaosoma katika shule hiyo na shule nyingine nchini ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu muda wote wanapopatwa na maradhi.
Walimu wanaofundisha katika shule ya msingi maalum wasioona Malangali wamebainisha hayo walipozungumza na kituo hiki shuleni hapo wakati wa hafla ya kupokea msaada kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa. Wamesema kuwa wanalazimika kutumia mbinu mbadala kukabiliana na changamoto ya matibabu kwa wanafunzi, lakini hakuna fedha za matibabu wala vitabu vya kiada na ziada vilivyochapishwa kwa nukta nundu.
Kwa kweli hapa shuleni kwetu huduma ya afya ni tata, kwa sababu nini? Pesa inayoletwa ni pesa ya chakula. Kwa sasa katika hiyo pesa ya chakula inabidi sasa tuanze kufoji kwamba tuchukue angalau kidogo pale kwenye hiyo chakula ili tuwatibu watoto. Tulikuwa tunashauri serikali iandae mpango madhubuti, mfano wangewaingiza hawa watoto kwenye bima ya afya moja kwa moja, patie bima za afya ambazo ni za nguvu zaidi.
Vitabu vyenyewe havijachapishwa vyote, yaani vitabu vimechapishwa vichache na vingi vipo kwa maandishi ya wino. Sasa vile vitabu ambavyo vipo kwenye maandishi ya wino na sisi tunatumia braille, kwa hiyo inatupa changamoto kubwa, lakini kwa sisi uwezekano huo haupo, kwa sababu hata maandishi yenyewe tukisema tutasoma kwa macho haiwezekani.
Katika hafla hiyo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Silafu Maufi amekabidhi madaftari, sabuni na kofia kwa ajili ya walemavu wa ngozi albino wanaosoma katika shule hiyo.
Basi mimi nimekwenda kwenye mitumba, nimetafuta makofia, nimeyapata mengi. Nimesema na hayo makofia niwaletee watoto wangu. Basi na leo tena nimewaletea sabuni.
Vitu hivyo tu tusaidia hivyo. Tunasema asante sana na Mungu akubariki. Wao naona ni vidogo lakini sisi tunaona ni vingi sana. Maana vitatusaidia. Kama unavyojua kwamba saizi shule yetu ina changamoto nyingi.
Nikiripoti kutoka Malangali, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.